Watu wengi ambao wanataka kujiajiri, watu wengi ambao wanataka kuwekeza, wanaweza kuwekeza kwenye hii idara ya misitu na nyuki, ambao miundombinu yake ya uwekezaji iko vizuri, na hata vijana wengi walio ambao hawana ajira wanaweza kujiajiri kwenye idara ya misitu na nyuki. Tunaomba wadau mbalimbali wa serikali pamoja na wadau wa binafsi tuweze kushirikiana kukuza sekta hii kwa manufaa mapana ya kusaidia afya na lishe za Watanzania. Kuna ongezeko kubwa la watu kuwekeza kwenye ufugaji wa nyuki. Kwa nini wanakimbilia kwenye ufugaji wa nyuki? Kwa sababu kwenye ufugaji wa nyuki hakuna gharama za kusafisha shamba, hakuna gharama za kufanya leveling, hakuna gharama za madawa, hakuna kuwafungulia wanyama hawa asubuhi na kuwafungia jioni, hakuna malisho, hakuna kuwapa malisho kama kuku ambapo tunatafuta chakula tunawapa, hawa wanajitafutia wenyewe chakula. Kwa hiyo mtu kinachohitajika ni kununua mzinga na kuweka shamba.
Nafasi ya kujiajiri ipo nje nje kupitia nyuki. Kwa hiyo nawashauri vijana wenzangu ambao tumemaliza masomo huko vyuoni, hata yule aliyemaliza form 4, kuna fursa ya kujiajiri. Hata kama una mizinga yako 10, unaweza ukavuna hata mazao 3 ya kuanzia. Kwa hiyo mimi nawashauri vijana wenzangu tusikae nyumbani tubweteke, tuseme tusubirie ajira. Hapana.
Jamani, nashauri watu ambao wamehitimu form 4 ama vyuo vikuu wafuge nyuki, waende kwenye msitu na kuanzisha mashamba ya nyuki. Nyuki wanalipa. Mimi ni mfugaji wa nyuki, lakini napata faida kubwa kwa kufuga nyuki. Navuna mazao zaidi ya 8. Kwa hiyo nawashauri mje tuwekeze kwenye nyuki.